Marekebisho ya sheria ya manunuzi yaliyofanyika mwaka 2016, kuna vifungu vipya vimewekwa kwa makusudi vinne ndani ya sheria ile. Viko vifungu vingi vimerekebishwa, lakini viko vinne vimewekwa: kifungu 55A, kifungu 55B, kifungu 55C na kifungu 55D. Kwa ufupi tu labda niseme kifungu 55A kinachozungumzia ni kuhusu inclusion of local firms and experts in consultancy contracts. Kifungu 55B kinazungumzia use of local experts in goods, works and non-consultancy services contracts. Kifungu 55C kinazungumzia preference to local goods na kifungu 55D kinazungumzia capacity building local firms. Sasa ombi langu mimi ni moja tu kwenu. Kifungu 55C kinazungumzia preference to local goods na kifungu 55D kinazungumzia capacity building local firms. Sasa ombi langu mimi ni moja tu kwenu. Nimesema serikali tunataka tufanye kazi na ninyi kwa faida ya nchi yetu. Kasomeni hivi vifungu. Mkishavisoma, hebu nileteeni maoni yenu kwamba tumevisoma lakini tunadhani bado havikidhi 1, 2, 3, labda viboreshwe viwe hivi. Hiyo ndio lugha nataka tuongee. Tusigeneralize. Serikali ituwezeshe, serikali ituwekee utaratibu, tusigeneralize. Kwa sababu kama nilivyosema, framework hii imeshawekwa kisheria na sheria ile ilisainiwa Julai mwaka 2016. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, you lead this process. Kachambueni. Halafu mniambie hii sheria sawa, lakini tumeisoma, lakini kingeandikwa hivi, mje na very clear proposals, kingeandikwa hivi au kingekuwa kimeelaborate zaidi hivi, kingetusaidia zaidi kuliko kilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba mtakapopitia hivyo vifungu na mkaja na mapendekezo kama nilivyosema na tukayaona yana msingi, tutarekebisha tena, kwa sababu sheria zinatengenezwa hizi ili zirekebishwe, si kwamba inakuwa ni Biblia haibadiliki. Kwa hiyo naomba mkasome hivyo vifungu. Hili ndio jibu langu kwa hoja ile ya mwaka jana. Ndugu wahandisi, nitazungumzia pia lile la training ya wahandisi wetu wahitimu hawa, kwa sababu kwa kweli bado ni changamoto. Najua kwa kiwango kikubwa, ingawa mmetaja taasisi nyingi ambazo zinatoa mafunzo hapa, lakini najua kwa kiwango kikubwa bado tunayo miradi mingi tunayoitekeleza kama serikali ambayo ingeweza ikawa accommodate hawa vijana wawe trained, lakini hatufanyi hivyo. Ninyi Wizara ya Ujenzi au sekta ya uchukuzi na mawasiliano, angalau kwa sababu hao wahandisi mnawatumia kwa kiwango kikubwa, mna lead hiyo initiative ya kuwa train kupitia miradi yenu na labda mnaombaomba kwenye mataasisi mengine. Lakini hili swala mimi ningependa lisiwe ni swala la hiari. Miradi ni ya serikali. Tunawasomesha vijana wengine kwa gharama za serikali. Kweli kuna wanaojisomesha wenyewe, wanahitimu, lakini hatutaki kutoa sisi wenyewe ndani ya serikali, hatutaki kutoa mafunzo ya kuwawezesha wawe professional. Sasa kulikuwa na sababu gani ya kuwa train tangu mwanzo? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hili nilikuwa nataka tuelewane hivi. Ninyi endeleeni na hii programu ya siku ambayo mnaitekeleza, lakini hebu andaeni, nileteeni andiko lenye utaratibu madhubuti ambao utashirikisha taasisi zetu zote za serikali katika kutoa hizo opportunities za training. Sasa mkishaleta proposal hiyo, jinsi ambavyo training ile inaweza ikafanyika, tutaipima ndani ya serikali. Tukisharidhika nayo, nitatoa maagizo kwa taasisi zote za serikali kwamba hii ni mandatory program, kila taasisi itapewa jukumu la kutekeleza kutrain vijana hawa. Kwa wale wageni, napenda kuhakikishia kwamba nchi yetu ina sifa moja kubwa ya amani na utulivu. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho mtakuwa hapa, muwe na uhakika kwamba Kila mtakapokwenda mtapokelewa vizuri, kila mtakapokwenda mtaona furaha ya Watanzania kupokea wageni. Lakini vile vile nawaomba baada ya ratiba hii rasmi iliyowaleta, angalau mpate muda basi wa kutembelea baadhi ya maeneo yetu, hasa yale ya utalii, kwa sababu naamini kuna vivutio ambavyo hamjawahi kuviona katika maeneo mengine, lakini mtakapokwenda huko mtajua tunaposema kwamba Tanzania inaongoza kwa vivutio vya utalii maana yake ni nini. Kwa hiyo tafuteni muda, nendeni mkaone, na baada ya hapo mwajulishe na wenzenu nao waje waone raha ya kutalii nchini Tanzania.
Kufuatia ushirikiano wa miaka zaidi ya 50 baina ya Norway na Tanzania, tumejenga mahusiano makubwa ya kirafiki na kimaendeleo. Tangu mwaka 2010, serikali ya Norway imekuwa ikishirikiana na ERB kukuza fani na wahandisi wanawake. Kufikia mwaka 2018 ni takribani wanawake 463 ambao wameweza kunufaika kupitia mradi huu, ukilinganisha na mwaka 2010 ambapo kulikuwa na wahandisi wa kike 96 pekee. Aidha, serikali ya Norway inachangia katika sera ya viwanda ya Tanzania kupitia miradi mingine ya kimaendeleo zaidi ya 30 ikifadhiliwa kwa pesa ya walipa kodi wake. Miradi hii mingi iko chini ya taasisi za serikali katika sekta ya nishati, kodi, TRA, kilimo pamoja na mazingira. Pia tunachangia katika sera ya viwanda kwa kuhamasisha uwepo wa wawekezaji ambao hulipa kodi na kutengeneza ajira kwa Watanzania wengi. Kwa sasa tunaona mabadiliko makubwa, kwani wawekezaji makini wanafaidika na juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli katika kupambana na rushwa. Norway imekuwa ni mshirika mzuri wa maendeleo kwa Tanzania na tutaendelea kufanya hivyo. Nawatakia kheri wahandisi wote katika utekelezaji wa majukumu yenu.